بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika wamefaulu mbele ya Allah wale ambao wana sifa ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, hutuba ambayo ipo mbele yetu min asbabi dayai shabab, ni miongoni mwa sababu ambazo zinazopelekea vijana kupotea. Hutuba hii niliweza kuianza katika Ijumaa iliyopita, nikaweza kuchukua sababu tatu, na sababu zenyewe, ya kwanza kabisa ambayo inayopelekea vijana wetu kupotea leo, atashabuhu bilkafirina wa taqliduhum, ni kujifananisha na makafiri na kuwaiga hao makafiri. Hii ndio iliyokuwa sababu ya kwanza. Sababu ya pili, wasailul i'lami almukhtalifatu wa ta'athuru bima yu'radu fiha, ni watu kwenda kutumia vyombo ambavyo kwa lugha ya leo ni maendeleo, vyombo ambavyo ni vya habari, wakaenda kuathirika kupitia ndani ya vyombo kama hivyo. Tukaweza kutaja vyombo mbalimbali kama mfano TikTok, Facebook, Instagram na vyombo vingine. Sababu ya tatu ambayo kwamba inayopelekea leo vijana kupotea, asdiqau sui, ni wale marafiki waovu, ni wale marafiki ambao ni wabaya. Vijana wanapoamua kufanya urafiki na vijana wa aina hii, basi ni moja kwa moja wajue hizi ni miongoni mwa sababu ambazo zitawafanya wao kupotea. Ikhwata al-iman, tungeenda moja kwa moja leo tuangalie sababu ya nne. Wa min asbabi dayai shabab, na miongoni mwa sababu ambazo zinazopelekea leo vijana kupotea, Aljahlu ni ujinga. Ninaposema ujinga namaanisha ya kwamba faqdul ilmi shar'i ni pale vijana wanapokwenda kukosa elimu ya kisheria. Leo wazazi wengi wamewekeza nguvu zao, wamewekeza fedha zao, wamewekeza fikra na mawazo yao ya kwamba kijana yule anatakiwa asome elimu hii ya dunia. Kwa sababu gani? Anahisi ya kwamba yule kijana anapokwenda kuisoma hii elimu ambayo kwamba ni ya kidunia, ndipo atakuja kumfaa katika siku za usoni. Atakuwa daktari, atakuwa injinia, atakuwa pilot, atakuwa captain. Anahisi ya kwamba atakapoisoma hii elimu ya dunia, basi mwanawe ana nafasi ya kupata mojawapo katika hivi vyeo, na ndivyo vitakuja kumsaidia vyeo hivi katika upande wa ulimwengu huu. Wakaenda kuidharau elimu ambayo kwamba ni ya kisheria, elimu ambayo itamfaa yule mtoto katika hii dunia na itakwenda kumfaa yaumal qiyamati. Vile vile elimu hii ya kisheria itakwenda kumfaidi yule mzazi ambaye anayemfundisha yule mtoto wake fi dunia wal akhirah. Katika sababu ambazo vijana leo wanapotea ni pale wanapoikosa hii elimu ambayo kwamba ni ya kisheria. Falilmu silahun tusaddu bihi shubahat, elimu hii ya kisheria ni silaha ambayo kwamba inakwenda kuzuia tuhuma na makosa mbalimbali. Watutaqa bihi shahawatu, na hii elimu ya kisheria ndiyo ambayo inayokwenda kumlinda na kumwepusha kijana kutokamana na yale mambo ya anasa na yale mambo ambayo ni ya matamanio. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, amesema mwanachuoni Ibn al-Qayyim, Mwenyezi Mungu amraham, inna Allaha jalla wa ala, hakika ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka, yasalu alwalida an waladihi yawma alqiyamati, atakwenda kumuuliza huyu mzazi kutokamana na huyu mwanawe siku ya Kiyama, kabla an yasala alwaladu an walidihi, kabla ya Mwenyezi Mungu kumuuliza huyu mtoto kutokamana na baba yake. Allah subhanahu wa ta'ala yauma alqiyamati atakwenda kumuuliza kila mzazi kutokamana na huyu mwanawe ambaye yeye ndo alikuwa chanzo cha kumleta hapa duniani. Kabla ya mtoto huyu hajaulizwa na Allah jalla fi ula kutokamana na huyu mzazi ambaye kwamba aliyemzaa. Fa innahu kama anna lilabi ala ibnihi haqqan, kama ilivyo kwa huyu baba juu ya mwanawe yupo na haki, falilibni ala abihi haqqun, na huyu mtoto vile vile kwa baba yake ana haki. Faman ahmala ta'lima waladihi ma yanfa'uhu wa tarakahu suda, na mzazi yoyote ambaye atakwenda kupuuza juu ya mwanawe akakosa kumpa elimu ya kisheria ambayo itamfaa hapa duniani na kesho akhera, na akamuacha na akamtupa, hana mpango na yeye, faqad asaa ilaihi, hakika mzazi huyo amemkosea mwanawe ghayatal isaati, makosa ambayo ni makubwa kabisa. Na leo wazazi hawana mpango kabisa na elimu hii ya kisheria juu ya watoto wao. Kwa nini? Wazazi wenyewe kwanza wamekwenda kuidharau hii elimu ya kisheria. Baada ya kuidharau elimu ya kisheria, wakaenda kuwadharau wale ambao wanawafundisha watoto wao elimu ya kisheria Kisha wakawafanya wale watoto wawadharau walimu wao ambao wanawapa elimu hiyo. Na ukitaka kulijua hilo, angalia leo upande wa madrasa, maisha ambayo kwamba anayoyaishi yule ambaye ni mwalimu anaishi maisha ya aina gani? Leo zile karo za madrasa wazazi wamekwenda kuzipuuzia, na lau yule mtoto anarudishwa nyumbani kwa ajili akachukue karo ya madrasa, basi mtoto yule ndio amepata nafasi ya kukaa nyumbani. Mzazi atamwambia yule mwalimu anapenda sana pesa, hebu kaa hapa, na maneno machafu na maneno mabaya, maneno ya dharau ambayo atayatoa juu ya elimu hii ambayo kwamba ya kisheria. Vipi mtoto huyu atapata elimu ya kukuheshimu wewe mzazi? Vipi mtoto huyu atapata elimu ambayo kwamba itakupa faida wewe mzazi baada ya kuondoka kwako huko katika maisha ambayo ni ya kaburini? Kwa sababu gani? Idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalath, mwanadamu anapokufa ukatika amali zake zote isipokuwa mambo matatu. Na katika hayo mambo matatu, au waladun salih yad'u la, au yule mzazi awe ameacha mtoto ambaye ni mwema, atamuombea mzazi wake. Watoto wenyewe ndio hao mumewafanya wameidharau dini, wakawadharau hata wale ambao wanaoifundisha dini ile. Kwa sababu gani? Mzazi yule mtoto wake anapoguswa nyumbani, anatoka anakuja mpaka pale madrasa, anamtukana yule mwalimu mbele ya mtoto wake, kumuonyesha ya kwamba wewe mwalimu huna thamani, huna maana. Na ndiyo maana kuna walimu wengi leo wanakwenda kuacha hii kazi ya elimu ya kisheria, wanakwenda kufanya kazi tofauti. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mambo mawili. Jambo la kwanza ni mshahara ambao ni duni, mshahara ambao kwamba hauwezi kumsaidia katika maisha yake. Jambo la pili ni ile dharau na masimango na maneno ya wazazi ambayo yanatoka kwenye midomo yao michafu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema maneno ambayo kwamba ni mazito kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema maneno haya: almu'minu alladhi yukhalitu an-nasa wa yasbiru ala adhahum afdalu min almu'mini alladhi la yukhalitu an-nasa wa la yasbiru ala adhahum. Mu'min ambaye kwamba anajichanganya na watu, mu'min ambaye anaishi na watu, mu'min ambaye anajumuika na watu na akasubiri juu ya maudhi yao, juu ya matusi yao, ni bora kuliko yule mu'mini ambaye hajichanganyi na watu na wala hawezi kusubiri maudhi yao. Wewe mwalimu wa madrasa, vumilia. Hii ndiyo sunnatul anbiyai wal mursalin, ndiyo sunna ya manabii na mitume wa Allah. Mitume ilitukanwa, mitume ilitolewa thamani, wakaonekana hawana la kufanya kwa sababu ya kufundisha mambo ya dini. Hadithi niliyoisoma ni sahihi, Ibn Majah ndo kaipokea, ni hadithi ya 4032. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 6651. Kwa hiyo elimu ya kisheria inahitajika kwa yule kijana. Kwa sababu gani? Iweze kumsaidia fi dunia wal akhirah. Na mzazi atakapoiacha elimu ya kisheria kuweza kuifundisha juu ya mtoto wake, basi afahamu yule mzazi amemkosea yule mtoto vibaya sana. Wa aktharu al-aulad, na wingi wa watoto leo, Innama jaa fasaduhum min qibali al-aba, hakika si vinginevyo kuharibika kwao kumekuja kwa kupitia hawa wazazi wao. Vijana wengi ambao leo tumeona wameharibika ni kwa sababu ya wazazi wao, ndo walikuwa chanzo cha hawa watoto kuharibika. Wa ihmalihim lahum, na kuwapuuzia wale watoto, hawawaangalii, hawana haja nao. Wa tarki ta'limihim faraidha ad-dini wa sunanahu, na kuacha kuwaelimisha wale watoto mambo ya faradhi ya dini yao na mambo ya sunna ya dini yao. Faadha'uhum sighara, wakawapoteza watoto wale wakiwa tangu ni wadogo. Falam yantafi'u bianfusihim, watoto wale hawakufaidika kwa nafsi zao wenyewe. Walam yanfa'u abaahum kibara, na wala hawakuweza kuwapa msaada na kuwapa faida wazazi wao pindi walipokuwa wakubwa watoto wale. Tatizo ni nini? Faqdul ilmi shar'i, ni pale mtoto alipokwenda kuikosa elimu ya kisheria. Maneno haya ukiyataka nenda kwenye kitabu Tuhfatul Maududi bi Ahkamil Mauludi Libni al-Qayyim, utakwenda ukurasa 229, hayo maneno utayapata. Wakad jaa min kitabi Libni al-Qayyim rahimahullahu yaqul, na vile vile imekuja kwenye kitabu cha mwanachuoni huyu Ibn al-Qayyim anasema, anna ahada shuyukh, hakika mmoja katika wazazi au katika watu wazima, saala banahu faqal, alimuuliza mwanawe na kusema, limadha tauquni ya bunayya, kwa nini wanikosea heshima na adabu ewe mwanangu? Huyu ni mzee, huyu ni baba wa familia, anakosewa heshima na adabu na yule mtoto wake, ndiyo anaamua kumuuliza mwanawe, kwa nini mwanangu wanikosea heshima mimi mzazi wako? Faajabahu al-ibn, yule mtoto akamjibu mzazi wake, ya abat, ewe baba yangu, innaka aqaqtani saghira faaqaqtuka kabira, hakika mzazi wangu ulinikosea heshima na adabu nilipokuwa tangu ni mdogo, na mimi leo nakukosea heshima na adabu kipindi nimekuwa mkubwa. Huyo ni mtoto anamjibu mzazi wake, ulinikosea heshima na adabu tangu mimi nikiwa mdogo, na leo na mimi nakukosea heshima na adabu kipindi nimekuwa mkubwa. Wa ada'tani walidan fa ada'tuka shaykha, na ulinitupa nilipozaliwa, hukutaka kunijua nala nini, navaa nini, nasoma nini, natembea wapi, naishi vipi. Uliamua kunitupa mzazi wangu, basi na leo na mimi nakutupa ikiwa katika hali ya uzee kama huu. Na ndiyo maana unaweza kuona leo wazazi wanateswa na watoto wao, wazazi wanaangaishwa na watoto wao. Sababu na chanzo ukitafuta, wale wazazi waliwakosea watoto wao walipokuwa kipindi ni wadogo, hawakutaka kuwajali, hawakutaka kuwaangalia, hawakutaka kuwathamini, hawakutaka kuwapa elimu ya kisheria, hawakutaka kuwapa elimu ambayo itakuwa na faida kwao wao. Leo mtoto yule amekuwa mkubwa, baada ya wewe ulimkosea heshima na adabu na kumtupa yule mtoto, unategemea eti amekuwa mkubwa na yeye akupe heshima na akulee katika uzee uliokuwa nao. Never ever. Hilo jambo haliwezi kutokea. Kwa sababu gani? Tayari yule mtoto amebeba machungu na amebeba kisasi juu yako wewe mzazi. Kisha alafu unakuja kusema mtoto yule ananikosea heshima na adabu na nidhamu, kumbe chanzo ni wewe. Ukiyataka maneno haya ya Ibn al-Qayyim, nenda kwenye kitabu Tuhfatul Mawdud bi Ahkamil Maulud Libn al-Qayyim al-Jawzi, ukurasa 229. Waqala ahadul hukama, amesema mtu mmoja miongoni mwa watu wenye hikma, Alqahu fil yammi maktufan wa qala lahu iyyaka iyyaka an tabtalla bil ma'i. Amemchukua mtoto wake na kumtupa kwenye bahari ya kina, bahari ambayo kwamba ni ndefu zaidi kina chake, huku akiwa amemfunga mkono ama amemfunga mikono mtoto yule. Kisha baada ya kumrusha, baada ya kuwa amemfunga mikono, anamwambia tahadhari mwanangu, tahadhari mwanangu, usije ukaroa na maji, usije ukatota na maji. Hii inaingia akilini kweli? Mtoto umemfunga mikono miwili kwa kamba, kisha umesimama naye kwenye bahari unamrusha, alafu unamwambia ole wako mwili wako upate maji. Hii inamaanisha ya kwamba mtoto hukumjali alipokuwa mdogo, haukumpa elimu ya kisheria tangu akiwa ni mdogo, wala hukumjua yeye na mama yake tangu akiwa ni mdogo. Leo mtoto yule amekuwa amepata nafasi. Je, unatarajia na yeye aje akuangalie kama wewe ulimtupa tangu akiwa ni mdogo? Na leo wazazi wengi, huu ndio mchezo ambao wanawafanyia wake zao. Hawana haja kabisa na wale watoto wao. Hataki kujua mtoto anakula nini, anavaa nini, mtoto yule anasoma vipi, mtoto yule anaishi na nani, mtoto yule anatembea. Hana kabisa na mpango na mtoto kama yule. Na ndiyo maana mtoto yule akikua anakuja kukukosea heshima na adabu. Haya maneno ukiyataka nenda kwenye kitabu Ad-Diwanu al-Asri al-Abbasi, utakwenda kuyapata maneno haya. Hiyo ilikuwa ni sababu ya nne ambayo inapelekea vijana kupotea, nayo aljahlu, ni wale vijana kukosa elimu hii ya kisheria. Khamisan, sababu ya tano, wa min asbabi dhayai shabab, na miongoni mwa sababu leo zinazowapelekea vijana kupotea, alfaraghu walmalu, ni ile nafasi waliokuwa nayo, ni ule wakati waliokuwa nao, na ile mali ambayo Allah jalla fi ula amewapa vijana wale. Na hasa yule kijana anapokuwa ile mali ameipata akiwa katika umri mdogo, mara nyingi ile mali anaitumia kama fimbo kuwadhulumu watu wengine. Atatembea na mabinti za watu, atatembea na wake za watu, atatembea na dada za watu, atafanya kila aina ya machafu kwa kupitia ile mali aliyopewa na Allah. Kwa hiyo jambo la tano, alfaraghu walmal, ni ule wakati na ile mali aliyopewa na Allah yule kijana. Falfaraghu mudhirratun, ule wakati huwa unadhuru mtu. Huu wakati ambao Allah amekupa wewe kama kijana, usipouzingatia unaweza kukudhuru. Wa waktuka in lam tashghalhu bil khairi shaghalaka bisharri, na huu wakati wako usipoutumia katika njia ya kheri, basi huu wakati utakushughulisha wewe katika mambo ya shari. Walmalu fitnatun, na hii mali leo Allah aliyotupa ni mtihani, ni fitna. Usione umepewa mali ukaona umependwa sana na Allah. Yule ambaye kanyimwa mali na Allah eti amechukiwa na Allah. La, hiyo mali ambayo Allah anatupa huwa ni fitna na mtihani juu yetu sisi wanadamu. Faman istakhdamahu fi ta'ati Allah, yule ambaye mali ataitumia katika njia ya kumtii Allah jalla fi ula, kana almalu ni'matan, ile mali kwake itakuwa ni neema. Saadatuhu fi bulughi aljannati, itamsaidia yeye kufika kwenye pepo ya Allah jalla fi ula. Ukiitumia mali yako vizuri kijana, ukiitumia mali yako vizuri ewe mu'min, basi hii mali inaweza kuwa ni njia na sababu ya kukufanya wewe ufike kwenye pepo ya Allah jalla fi ula. Waman istaghallahu fi ma'siyati llah, na yule ambaye ataitumia hii mali katika kumuasi Allah jalla fi ula, wa amila fihi bima la yurdihi, kana almalu nikmatan tasuquhu ila an-nar, na yule ambaye ataitumia hii mali Katika kumuasi Allah jalla fi ula, na akafanya ndani ya hiyo mali mambo yasiyomridhisha Allah jalla fi ula, kana almalu, itakuwa mali yake niqimatan, ni adhabu, ni matatizo, tasuquhu ila nar, yanampelekea kuingia katika moto. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, likulli ummatin fitnatun, kila umma ambao umeletwa hapa duniani, umma huo una mtihani wake, una fitina yake umma huo. Wa inna fitnata ummati almalu, na hakika ya mtihani na fitna ya umma wangu ni hii mali ambayo watu wanapewa na Allah jalla fi ula. Ndio maana nasema usione umepewa mali ukiwa ni kijana bado mdogo kabisa ukasema ah, Mwenyezi Mungu ananipenda. Hapana, wakati mwingine mali uliopewa na Allah ni fitna, ni mtihani. Allah anakuangalia mali hiyo utakwenda kuitumia vipi. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Ibn Hibban kwa nambari 3223. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi Tirmidhi, utaipata kwa nambari 2336. Ayuha shab, ewe kijana, ya man wahabaka Allahu aqla, ewe ambaye Allah amekupa zawadi ya akili, tafakar fil hali alladhi wasalta ilayhi, ebu fikiria katika ile hali kama kijana ambayo umefika nayo kwa sasa. Hal anta radin an wad'ika wa hayatik, je, uko radhi katika sehemu uliyojiweka na maisha ambayo unayoyaishi kwa sasa? Wewe kijana, jiangalie yale maisha ambayo unayoyaishi kwa sasa, umeridhika kuwepo katika hayo maisha ya kumuasi Allah jalla fi ula? Umeridhika katika nafasi ya kumkosea Allah jalla fi ula? Tafakari vitu kama hivi. Ala ta'tabiru biulaika alladhina saqahum ad-daya'u ila mahaliki, mbona usikae na kuzingatia kwa wale ambao kwamba upotevu umewapelekea katika mambo ya kuangamia? Ni vijana wangapi juu ya kupotea kwao ndo ilikuwa ni sababu ya kuangamia leo? Vijana wangapi? Mifano ipo mingi ambayo ipo hai, vijana ambao waliopotea wakaangamizwa katika ulimwengu huu. Kwa nini usiwe na mazingatio juu ya vijana wenzako kama hao? Wa kaifa dayau mustaqbalahum, vipi waliupoteza mustakbal, maisha yao ya baadaye. Wasau ila ahlihim, na wakakosea familia zao. Wa aurathuhumul humuma wal ahzana, na wakaenda kuwaachia na kuwarithisha wazazi hao mawazo mbalimbali na huzuni mbalimbali. Mzazi yule ambaye kampoteza kijana wake, kila akikaa anasema laiti ningekuwa na kijana wangu kwa sasa, basi wallahi ningekuwa na moja mbili tatu. Lakini kwa sababu ya maisha mabovu aliyokuwa nayo, maisha ya wizi, maisha ya uzinifu, maisha ambayo ni ya ujambazi, imepelekea kupoteza maisha yake. Leo mzazi kila akikaa huwa anamtafakari yule mwanawe, engekuwepo leo mwanangu, engekuwa wapi, engenipa msaada wa kiasi gani? Ayuha shabu, ewe kijana, innal umra yamdhi saria, hakika ya umri huu unakwenda kwa haraka. Jana imepita, sio? Upo leo, unatarajia hii leo utaimaliza wewe. Kumbuka ile jana iliondoka hairudi tena, ndugu yangu katika imani. Umri unaondoka kwa haraka huu. Fastaghilla shababaka fima yanfa'uka fi dunyaka wa ukhrak, utumie ujana wako katika kupata mambo ya faida katika upande wa dunia na kesho akhira. Fallahu sailu kulla shabin, Mwenyezi Mungu atakwenda kumuuliza kila kijana an umrihi fima afna, umri wake aliumaliza vipi, wa an shababihi fima abla, Na atakwenda kumuuliza ujana wake ameusambaratisha na kuuchakaza vipi huyo kijana. Usione kwamba mimi ni kijana kwa sasa, unaringa, unapita na kila mwanamke unayemtaka, unamkaba kila unayemtaka, unafanya kila unalotaka kwa sababu ya nguvu ulizokuwa nazo. Yauma alqiyama la tazulu qadama abdin hatta yusala an arba'i, hakuna mguu wa mwanadamu utainuka mpaka aulizwe mambo manne, na miongoni mwa hayo mambo manne, wa an umrihi fima afana wa an shababihi fima abla, umri wake kautumia vipi na ujana wake kaumaliza vipi. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Tirmidhi kwa nambari 2417. Sheikh Albani kaisahihisha fi silsilati sahiha, utaipata kwa nambari 946. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, ikhwatal iman. Ndugu zangu katika imani, ningependa nimalizie jambo la mwisho ambapo ni miongoni mwa sababu zinazowapelekea vijana wetu leo kupotea. Sadisan, jambo la sita, taaqidu umuri zawaj, ni kufanya ugumu kwa wale vijana hili jambo la kuoa. Hawa wazee hawa, msilie na mimi, ukweli unauma, vumilia. Ni pale tunapowafanyia ugumu vijana wetu katika masala ya ndoa, watakalifuhu albahidha, na kuwapa uzito mkubwa katika masala ya ndoa, wansidadu babil halali amama shabab, na kufunga na kuzuia ule mlango wa halali mbele ya hawa vijana. Ma yuaddi ila njirari ba'dihim nahwa shahawati almuharrama, ambapo inawapelekea vijana baadhi yao wakaelekea katika njia ya mambo ya zinaa, mambo ya matamanio na mambo ya haramu. Yule kijana anapokuja kwako akitaka kuoa, ukamwekea mrundo wa mahari, kumbuka unapomwekea mrundo wa mahari, huenda ikawa ni sababu ya yule kijana kuweza kupotea akaingia kwenye mambo ambayo ni ya haramu. Nani kasababisha? Ni wewe mzazi ulipokwenda kuweka uzito kama ule. Sio maneno yangu ukatoka na jina langu hapa. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, idha atakum man tardawna khuluquhu, anapowajilieni kijana ambaye mkaridhika na tabia zake, wa dinahu, na mkaridhika na dini yake, fazawijuhu, muozesheni huyo kijana. Wewe mzazi, kama una binti yako akatokea kijana ukaridhika na tabia zake njema, ukaridhika na dini yake, basi muozeshe huyo kijana, usimpe uzito. Kwa sababu gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, illa tafalu, msipolifanya hilo jambo la kuwaozesha hao vijana, takun fitnatun fil ardi, itakuwa ni mtihani kwenye ardhi hii ya Allah, wa fasadun aridun, na uchafu ambao ni mkubwa utakwenda kutendeka. Ndio pale kijana aliyekuja akataka kuoa binti yako ukamwekea mrundo wa mahari. Kwa sababu gani? Unaanza kuhesabu gharama zako from nursery to university. Mtoto wangu nursery, primary, secondary, sijui university, zimetumika fedha fulani, basi amna, basi mimi nataka kiasi fulani cha fedha.
We mzee, binti yako umemweka kama ni biashara ya kupatia fedha, utapata matokeo mabaya. Kwa nini? Unapoweka uzito wa mahari, na ikiwa wale wamependana watakuzunguka wewe mzee, siku mbili na kipande wamuona binti yako atematema mate. Ukija ukiuliza vipi, nadhani baba malaria hii, malaria hii. Lakini malaria mtoto wako alikuwa akivaa nguo za kubana, sasa wamuona amekuwa mcha Mungu, avaa majilbab, kumbe aficha mimba. Baada ya kuja kugundua binti yako ana mimba, ndio pale mzazi sasa unarudi kuwa mpole. Haya binti yangu, nieleze basi, mwenye mimba hii ni nani? Kwa sababu hata ukimpiga hiyo mimba itapotea? Haipotei. Haya, nieleze binti yangu, mimba hii ya nani? Ah, mimba ya fulani. Sija nikataja jina nikaambiwa nakutaja wewe. Mimba ya fulani. Fulani ndo alokupa mimba. Sasa mbona mwanangu usiniambie? Si alikuja akataka kunioa mimi ukamwekea uzito? Basi hii ndio shortcut aloitumia. Shenzi huyu. Basi haina shida, mwite kijana. Ndio pale kijana anaitwa. Asante mwanangu, naona umenipa zawadi sasa. Sasa hebu niitie wazazi wako tukae chini tuongee. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kama ungekubali tangu awali yangefika haya? Yasingefika, lakini ulijiona mjuaji, kumbe kuna wajuaji waliokuzidi wewe. Umepewa zawadi ya mtoto, hata akaoana na yule binti kwa lengo la kuhalalisha yule mtoto asiwe wa haramu. Huo ni uongo, bado ni wa haramu tu. Hadithi niliyoisoma imepokewa na Ibn Majah kwa nambari 1614. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 270. Ayuhal murabbun, enyi wazazi mnaolea watoto, inna tarbiyata fi hadha al-asri laysat sahlatan, hakika ya kumlea mtoto katika zama zetu hizi ni vigumu sana, haipo rahisi kiasi unavyofikiria wewe. Ni mazingira magumu sana ya kumlea yule mtoto. Fa ala kulli wahidin minna, ni kila mmoja kati yetu sisi, an yuaddiya daurahu, ajaribu kutekeleza ule wajibu wake ambao anatakiwa autekeleze juu ya mwanawe. Wa an yash'ura aljami'u bi annahum ala safinatin wahidatin, na wazazi wote wanatakiwa wahisi ya kwamba ni kama watu ambao wako kwenye safina hili moja, katika jahazi moja. Ina ghariqat gharika kullu man fiha wa halaka, likiangamia hilo jahazi basi wanaangamia watu wote ambao wako ndani ya jahazi hilo. Yani unatakiwa wewe na mimi tufahamu, yule kijana wako anapopotea, basi inakuwa ni chanzo cha yule kijana kwenda kuwapoteza watu wengine. Kwa kila mzazi awe makini na malezi juu ya kijana wake. Fataawanu warhamu shababa, wasaidieni vijana, muwahurumie vijana. Warfuqu bihim, muwasikitikie vijana hao. Waainuhum ala taa, muwasaidie juu ya mambo ya ibada. Wa islahi anfusihim, na kuzitengeneza nafsi zao vijana hao. Wala takunu aunan lishaitani alaihim, wala msiwe wazazi ni msaada wa sheitani juu ya hao watoto wenu. Maana kuna baadhi ya wazazi leo ni msaada wa sheitani juu ya watoto wao. Watoto wale wanafanya mambo ambayo ni kinyume na dini yao, ni kinyume na jamii inavyotakiwa, lakini mzazi yule anapoletewa ripoti juu ya kijana wake, juu ya mambo anayoyafanya, wallahi anasimama upande wa mtoto wake juu ya yale makosa aliyokuwa nayo, anamtetea. Sasa huyu mtoto ambaye leo unayemtetea anamkosea heshima na adabu mzazi wa mtu mwingine, wallahi niko juu ya mimbar, mtoto yule kama ilivyokuwa chanzo na sababu ukamtetea akamdhalilisha mzazi wa mtu mwingine, wallahi atakuja kukudhalilisha kabla siku hujakufa. Ni wazazi wangapi leo wanapigwa na watoto wao? Wazazi wangapi leo? Ni wazazi wangapi ambao leo hawaangaliwi na watoto wao? Kijana amekuja kumsalimia mzazi wake na ana fedha mfukoni, na baba au mama hana kitu ndani ya nyumba.
Amwambia mwanangu, basi leo ni siku ya pili, twashindia maji tu, hatuna chakula. Anamwambia baba, utanisamehe, mama utanisamehe, mfukoni sina kitu. Kumbe mfukoni yuko na fedha. Lakini yote haya ni kwa sababu gani? Mtoto yule alikosa malezi bora kutoka kwako wewe mzazi. Wapenzi katika imani, haya ni mambo sita ambayo nimeyaorodhesha. Lengo langu ni kufaidisha nafsi yangu na kufaidisha nafsi za waumini wenzangu, ambayo ni miongoni mwa mambo ambayo yanasababisha vijana wetu leo kupotea. Kama umeyafahamu haya mambo, naomba uyatumie katika familia yako, katika kuirekebisha familia yako, ili insha Allahu taala yauma alqiyamati ukapate matokeo mazuri, lakini pia duniani upate matokeo mazuri baada ya watoto wako wale kuweza kuwa wakubwa. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba'a minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sairi sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wa ansur juyushaka al-muslimin. Aqimi salam.